Hawakuelewi. Ngoja niwaambieni, ghorofa ni nzuri sana, tunapenda Yesu atupe ofa ya miaka angalau 200 tukae hapa, lakini nataka nikwambie, ikifika mahali tutakwenda kwenye magorofa yasiyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, mji ambao Bwana alisema na kwenda kuwaandalia makao ili mimi nilipo na ninyi muweze kuwepo. Ninakwambia rafiki, jenga sana, fanya kazi, nunua magari, chochote kile, lakini jambo moja, Yesu yuaje, Yesu yuaje. Na nikwambie, tuna walokole wanaishi kienyeji, beba dhambi yuko kanisani, ataimbisha hapa pambio, ataimba kwaya na dhambi kuanzia Januari mpaka Desemba, anaingia hapa. Rafiki sikiliza, yupo simba wa kabila la Yuda asiye na upendeleo. Huyo atabagua mbuzi na kondoo, huyo anakuja. Tengeneza maisha yako mapema. Mwenye kanisa anarudi, mwenye mbingu anarudi, mwenye nguvu anarudi, mwenye ufalme anarudi. Huyo akirudi hataangalia watu usoni, hataangalia kwamba wewe ni nani, hataangalia umefanya kazi kwa miaka mingapi, ataangalia kiwango cha utakatifu ulioko ndani ya moyo wako. Nuhu alijiandaa, watu walidhihaki, lakini mwisho wa siku watu walilia. Jambo jingine, imani humwezesha mtu kutembea na Mungu. Ukiwa na imani unatembea na Mungu. Pale Kenya kwenye wilaya ya Narok, Kenya, kulikuwa na mama mmoja kanisani. Wewe muda unakimbia. Kulikuwa na mama mmoja kanisani. Yule mama alisikia ujumbe wa imani ya kuhamisha milima. Yule mama kaamini. Unajua wakati mchungaji wake anafundisha, yule mama alikuwa ni mjane, mume wake alishafariki. Na Kenya ardhi ni dhahabu. Kenya sio kama Tanzania, tuna milima tu inakatwa ina watu. Na ndio maana kwenye shirikisho letu tunakataa. Sema hapana, nyewe wa Kenya nendeni kubaki kule. Yule mama wakati mume wake amekufa, alimwachia ardhi kwenye milima. Milima ile ardhi ilikuwa na changarawe, ilikuwa na mawe mawe. Hasa mchungaji alipofundisha imani ya kung'oa milima, yule mama akasema, kama Bwana alivyonena, Yesu niliyemsikia leo, ninaomba ile milima kwenye mashamba aliyoniachia mume wangu, ile milima ihame iwe tambarare ili nilime sawa sawa. Yule mama kaamini 100%. Unajua ukiamini unapokea sawa sawa na kuamini kwako. Yule mama akaondoka nyumbani, akaenda nyumbani kwake, akakaa siku ya siku, wakaja watu wa barabara wakasema, mama, ile milima ni ya kwako. Akasema ni ya kwangu, mume wangu aliniachia. Akasema sisi kama serikali tunahitaji ile milima tuweze kuilima ili tuchukue changarawe za kutengeneza barabara. Akasema kuna shida. Serikali ya Kenya kupitia waziri husika wa barabara wakamlipa yule mama fedha za kutosha. Yule mama siku anapeleka sehemu ya 10 ya mapato, akasema mchungaji, hizi fedha ni matokeo ya neno la imani uliofundisha kanisani. Maana ulisema ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali utaihamisha milima, na mimi niliamini kwamba lile shamba langu ambalo liko milimani, ile milima ihame kuwepo na tambarare. Yule mama, sikiliza nikwambie, ni kweli kabisa, pale Narok ile milima watu walilima, serikali ya Kenya wakaiangusha chini na makatapila ikawa tambarare. Yule mama akapokea fedha. Sikiliza nikwambie, ni kama imani ndogo ndogo, lakini ukiamini unapokea kwa jina la Yesu aliye hai. Amini hivyo hivyo, mambo yanakuwa. Unajua mtu mwenye imani ni kama vile mwenda wazimu, lakini sio mwenda wazimu. Anaamini vitu ambavyo havionekani kwa macho ya nyama. Kuamini mtu mwenye imani, imani humwezesha mtu kutembea na Mungu. Henoko katika Mwanzo sura ya 5, Mwanzo sura ya 5, Henoko alimwamini Mungu katikati ya ulimwengu ulioharibika, katikati ya kizazi kiovu. Henoko alitembea na Mungu. Leo mabinti mko wapi? Mabinti, vijana wa kiume mko wapi? Wa vijana wako wapi ambao wataamua kutembea na Mungu katikati ya mabinti washerati? Leo wako wapi? Leo tuna mabinti ambao wanachukua vitu duniani wanavileta kwenye nyumba ya Mungu. Tuna mabinti ambao na kina baba wanachukua vitu duniani wanavileta madhabahuni. Sikilizeni wapendwa wa Tanzania, kanisa la Mungu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Dunia ijifunze kwetu. Sisi tusichukue vitu vya duniani tunavileta hapa. Kanisa la Mungu ni watu waliotengwa, wanakaa peke yao pamoja na Mungu wao.
Unakuta ni giza. Kuna wakati unaomba, Bwana nisaidie, Bwana nitokee. Unakuta kadri unavyoomba mambo yanazidi kuwa mabaya, kadri unaomba mambo yanazidi kuwa mabaya. Sikiliza, kwenye kipindi hicho ndio wakati ambao imani yako itaonyesha mpenyo kule unakoelekea. Mungu alimwambia Ibrahimu Mwanzo 12, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Ibrahimu, ondoka kwenye nchi ya baba yako na mama yako, nenda kwenye nchi usiyoijua, tembea kwenye njia usiyoijua. Abrahamu akamwamini Bwana. Alipoamini, imani ikamsaidia afike kwenye nchi ambayo hakuwahi kuikaa. Niwaambieni watu wa Mungu, imani ni nguvu ya kuleta majawabu katika maisha yako. Na ndio maana Yesu akasema kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana ukiamini. Yairo amefiwa na mtoto, kaletewa taarifa, mwambie Yairo, usijisumbue, mtoto wako amekwisha kufa, amekuwa marehemu. Yairo akachanganyikiwa. Yesu akasema, Yairo, amini tu, inawezekana, inawezekana. Ndivyo ilivyo, ukiamini tu inawezekana. Maana imani unakuwa na uhakika leo na wala sio kesho. Leo ukiamini leo, leo, leo kuna mambo yanatokea. Imani ni nguvu inayoleta majibu kwa watu, lakini inahitaji uvumilivu. Ibrahimu aliambiwa na Bwana kwamba utapata mtoto wa kiume Isaka. Miaka ilipita 25, kuko kimya. Ibrahimu akaingia kwenye majaribu. Sara naye akasema neno, akasema ni kweli Bwana alisema, na mimi kama mke wako anasema kwamba miaka inakwenda, mwingilie Hajiri ili tupate uzao. Ibrahimu imani yake ikapigwa. Taka nikwambie rafiki, imani huwa inasukwasukwa, imani inapigwa pigwa, inapopigwa pigwa, kaza uzi kwa Bwana, inua macho yako juu kama Stefano, mtazame Bwana, Mungu atakutokea tu, Bwana ataonekana tu. Stefano alipoinua macho akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka. Wayahudi wasio na imani wakatazama, wakakuta kuna mlango mbinguni. Mwenye kuona mlango unafunguka ni mwenye imani. Ibrahimu ulipofika wakati, unaposoma Waebrania, kitabu kile cha Waebrania na kitabu cha Warumi sura ile ya 4 na ule mstari wa 12, Ibrahimu alipoanza akaanza kushukuru na kufurahia kabla Isaka hajazaliwa. Na kuna wakati Mungu alifanyaje? Aliibusti imani ya Ibrahimu, aliinua, sema Ibrahimu toka nje, akatoka. Kaa chini, akakaa. Inua macho yako juu, akainua macho juu. Bwana akamwambia hesabu nyota. Wakati Bwana anampa mtihani huu, imani yake imeshuka. Ibrahimu akasema moja, mbili, akasema Baba siwezi. Akasema nakwambia sasa ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Mungu alikuwa anainua imani iliyoshuka. Ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana inua imani yako kwa jina la Yesu Kristo. Imani yako iliyoshuka inuke, imani yako inuke tena, inuke tena. Bwana ana jambo jipya kwa ajili ya maisha yako. Naomba tusimame, naomba tusimame. Muda wetu sio rafiki. Naomba tusimame. Simama juu. Ninamshukuru Bwana kwa sababu wote tuna amani, wote tunayo imani. Tuko hapa kwa sababu tunamwamini Yesu, na hiyo imani jioni ya leo ilete matokeo, ilete majibu kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Yupo Yesu aliyefufuka jioni ya leo. Yupo Yesu mwenye majibu jioni ya leo, katika jina la Yesu. Yesu sio nadharia Bwana. Yesu Kristo ni halisi. Yesu Kristo ni Mungu. Ninaomba mwanamke ambaye tumbo lako limefungwa na shetani.